Nyumbani kwa mwenda zake aliyekuwa gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua mlijaa shughuli mchana kutwa. Viongozi na marafiki wakijumuika na familia toa rambirambi zao pamoja na kushiriki katika maandalizi ya mazishi. Akizungumza kwa niaba ya familia, nduguye Gachagua Richard Gachagua amesema maombolezi yatafanyika kila siku hadi mwili wa Gachagua uwasilishwe humu nchini wiki ijayo.
From today at 4 o'clock, we'll start prayers here, and this will continue until the burial is over. And similar arrangements are being made in Nairobi. These ones will be held as from Tuesday.
Huku maandalizi ya mazishi ya Gachagua yakiendelea, serikali ya kaunti ya Nyeri imemwandikia mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai barua ya kuomba mwongozo ili kuharakisha shughuli ya kuapishwa kwa naibu gavana Samuel Wamathai kujaza nafasi iliyoachwa wazi kufuatia kifo cha Gachagua. Spika wa bunge la kaunti ya Nyeri Mwangi Mugo amesema hatua hiyo itahakikisha kuwa uongozi wa kaunti hiyo umesalia imara. Kulingana na sheria, gavana anapofariki, naibu wa gavana anachukua hatamu za uongozi kwa kipindi ambacho kimesalia hadi uchaguzi mkuu ufanyike.
Tunagojea maagizo ama ushauri wa mkuu wa sheria, Attorney General, kwa sababu tulikuwa tumemuomba. Hii ni mambo ambayo haijafanyika hapo beleni, kwa hivyo tukaomba atupe ushauri wa vile mambo inastahili kufanywa.
Gachagua alifariki katika hospitali ya Royal Marsden jijini London baada ya kuugua saratani kwa muda mrefu. Ben Kirui, Nipashe Wikendi.